Yo, mambo vipi, mambo vipi mtazamaji wetu wa Sechi Media One. Ni kwa mara nyingine tena, siku nyingine tena, leo tunakuja kuongea nawe kuhusiana na mambo mbalimbali ya burudani yaliyojiri katika jiji letu la Dar es Salaam, Tanzania kiujumla na dunia, kwenye swala la michezo, burudani, siasa na vitu vingi sana. Leo unakaa nasi hapo ili uweze kupata udambu udambu mwingi sana wa Sechi Media One. Stay tuned mzee. Na siku ya leo napenda nikueleze kitu kimoja. Kuna matukio kadhaa kadhaa ndani ya wiki yameendelea ndani ya jiji letu la Dar es Salaam, hasa kwenye tasnia ya burudani. Kwenye tasnia ya burudani tunakuja kuona kwenye swala la muziki, msanii wetu mkubwa sana ambaye anajulikana kimataifa na hata duniani kiujumla, Diamond Platnumz amefanya maajabu mengi sana makubwa katika industry yetu, tunajua wote kiujumla. Na siku kadhaa nyuma zilizopita kwenye media yake Wasafi FM ilikuwa haipo hewani na kulikuwa na maneno mengi sana akizungumzika. Watu walizungumza amefulia, amekosa hela, amefukuza watu, ameishiwa, lakini kumbe ni tofauti. Huyu jamaa ni creativity, yani ni mtu mbaya sana, alikuwa anacheza na akili za watu. Lakini kwa siku ya jana tumekuja kuona maajabu ambayo hatukuwahi kuyaona. Binafsi mimi toka nizaliwe sikuwahi kuona hayo mambo. Jamaa amefungua studio moja kubwa sana East Africa hakuna, jumuisha Kenya, Uganda, Congo, Rwanda, Malawi, Zambia. Hakuna studio kubwa kama hiyo Diamond Platnumz. Hii yote ameifanya kwa sababu ya mapenzi yake kuisogeza industry, kusogeza tasnia ya mziki kimataifa zaidi, si hapa Tanzania tu. Unatakiwa ufocus kitu uangalie na nje kinaendaje, eh? Angalia media zingine nyingi Tanzania zina upgrade, lakini hazisogei kwenda kimataifa zaidi, eh? Hata katika maisha yako wewe unayoyafanya unatakiwa uzidi kusogea zaidi, usiishie hapo ulipo, usilizike hapo ulipo. Una chansi nyingi za kusogea zaidi. Mungu amekutengenezea nafasi nzuri za kufika mbali, lakini wewe usipojiongeza zaidi na kushirikisha watu wa karibu ili wakufikishe ile nchi ya ahadi, hautosogea popote. Utazidi kulaumu watu, utazidi kusema watu wachawi, utazidi kusema watu wananiloga, wanafanyaje. Wewe muamini Mungu na uwe na mwendelezo wa kile kitu unachokifanya. Hiki alichokifanya Diamond Platnumz kitakuja kuwa kitu kikubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania, na hata kwenye tasnia ya burudani, kwa sababu media nyingi sasa hivi zitabadilika. Kubadilika kivipi? Kubadilika kwenye maudhui, kubadilisha mandhari ya studio, kwenda na usasa wa sasa hivi. Unajua teknolojia imekuwa sasa hivi, eh? Kwa vitu vingi sasa hivi vinaendeshwa na technology. Tumeona kwa mfano kama media nyingi kwenye studio zako kunakuwa na kamera, kamera za kuwachukua wale watu wanaohojiwa na hata wasanii na hata watangazaji pia. Lakini Diamond amekuwa na utofauti. Ukiingia mule studio hamna hata kameramani yoyote anayekuchukua. Control room ipo huko inafanya kazi yake. Ni media gani Bongo ambayo inayofanya hivi? Wewe mwenyewe mshabiki unaijua hapo. Comment hapo, ni media gani Bongo? Tusizungumze vitu ki ushabiki, kwa sababu sasa hivi tunatengeneza sana sijui Simba Uyanga, Alikiba sio Diamond. Angalia kwenye maendeleo, ni kitu gani jamaa ameprove watu kwamba tunaweza tukafika huku, eh? Yaani usiseme tu jamaa bwana mchawi, huyu Freemason, huyu nini, eh? Anawasaidia watu wengi kuwapa ajira, kuwapa elimu. Kuna watu wa kufikiria kutengeneza studio kama zile, eh? Lakini yeye jamaa ametengeneza vile. Sikufichi, ndani ya miaka miwili au mitatu utaona kuna radio nyingine au media yoyote ile inabadilisha muonekano, mazingira kwa sababu ya nani? Ya Diamond, eh? Kwa sababu mtu anavyo upgrade, anavyosogea ndo anazidi kukufungua wewe kichwa kwamba kumbe kuna hiki, kumbe kuna hiki, kumbe hapa mimi nilikosea, kumbe hapa mimi nilifanya hivi. Lakini wewe ukiishi na upeo wako wa ufikiriaji huo huo, na maisha yako hayo hayo, unaishi kama ndo maisha ndo hard, ndo umefika hapo na watu ulioishi nao ndo wako hivyo hivyo, au usogei popote, au fiki popote, eh?
You're right.
Lazima usogee mbali, ushirikiane na watu waliokuzidi akili, eh?
Right. Yeah.
Utakapofika mbali utakutana na watu wengine wakubwa zaidi, eh? Ukiwauliza wale watu, si lazima mtu akupe hela, ile elimu yake atakayokupa Ndiyo itakao kutoa sehemu moja kwenda nyingine. Diamond alikuwa ni maskini tu, eh? Ni mtu wa kawaida tu.